Yes, leo tunaenda kuzungumzia UTI ama urinary tract infection. Ni ugonjwa wa maambukizi katika mfumo wa mkojo ama katika njia ya mkojo. Yanaweza kusababishwa na viumbe kama bacteria, fungus na virus. Yes, na huo unaoona hapo, huo ni mfumo wa mkojo wa binadamu. Yes. Mara nyingi bakteria wanaoingia katika mfumo wa mkojo wanatolewa kwenye mwili, lakini wasipodhibitiwa na kinga mwili basi wanaweza kusababisha hayo maradhi ya UTI. UTI sugu inaweza ikaathiri urethra, kibofu cha mkojo, lakini pia na figo kama unavyoona hapo, hiyo ni mfano wa figo. Yes. Visababishi vya UTI. UTI inasababishwa na bakteria, lakini bakteria huyo anaitwa E. coli. Lakini UTI nyingine inaweza ikasababishwa na chlamydia, lakini pia na mycoplasma. UTI hizi zinaweza zikaathiri hadi mfumo wa uzazi, na wanandoa wenye hii changamoto wanatakiwa waende wakapate tiba ya pamoja. Kama unavyoona hao ni wanandoa. In case wamepata hii changamoto, basi wanatakiwa waende wakapate tiba ya pamoja kwenye kituo cha afya kilichopo karibu. Yes. Unaweza ukajiuliza ni dalili zipi zinaweza zikakuinform ama zikakuonyesha kwamba mimi nina UTI. Namba 1, kukojoa mara kwa mara. Namba 2, kukojoa mkojo wenye harufu kali. Lakini namba 3, kusikia kichefuchefu. Sometimes unaweza ukatapika kabisa. Namba 4, maumivu ya misuli na tumbo hasa chini ya kitovu. Lakini namba 5, kusikia maumivu wakati wa kukojoa. Yes. Lakini namba 6, maumivu ya kiuno unaweza ukayapata. Lakini namba 7, unaweza ukawashwa sehemu za siri. Lakini namba 8, kuhisi maumivu wakati wa kujamiiana. Lakini namba 9, kuvimba na kuwa mwekundu kwa mdomo wa nje wa uke. Lakini namba 10, kuhisi kuwaka moto sehemu za siri baada ya kujamiiana. Yes. Unaweza ukajilinda vipi na UTI? Lazima ujue jinsi gani unaweza ukajilinda na UTI. Unaweza ukatumia viinilishe ama virutubisho, hizi tunasema ni food supplements. Lakini namba 2, jitahidi uwe unakunywa sana maji. Yes, maji yanaweza kukusaidia sana kujilinda na UTI. Lakini epuka matumizi ya pombe, lakini pia kunywa maji baada ya kufanya mapenzi. Yes. Kata kucha. Najua hichi kitu ni kigumu sana, lakini kata kucha kwa sababu zinaweza zikasababisha kwa kiasi kikubwa sana kupata UTI hasa kwa wanawake. Yes. Lakini namba 7, tumia pads hasa ukiwa kwenye period. Lakini namba 8, epuka kujipulizia perfume hasa sehemu za siri. Namba 9, vaa nguo za ndani za pamba ili kuepuka UTI. Unaweza ukakaa na ukajiuliza kwa nini wanawake wengi sana wanapata UTI sugu. Kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, urethra ya wanawake ipo karibu na rectum. That's why tunakuambia ukate kucha, kwa sababu unavyoenda kujitawaza inaweza ikatokea wale bakteria wakahama kutoka kwenye rectum na kwenda kwenye urethra. Lakini sababu ya pili, urethra ya wanawake ni fupi zaidi kuliko wanaume. That's why bakteria huyo akiingia tu kwenye urethra ya wanawake basi anaweza akaingia mara moja na kuanza kusababisha changamoto na kupelekea kupata ugonjwa huu wa UTI.